Habari ya wakati wa mtazamaji unanitazama hivi sasa Sterogen kupitia Sifa International Media. Leo ni siku nyingine tena, na sasa nakukaribisha katika kipindi kizuri, kipindi cha karama na uimbaji. Na kwa siku ya leo nipo na marafiki zangu, hawa ni kwaya Unabii wakitokea Bukoba, na leo nimepata fursa ya kutembelea na kufika mahali ambako wanaabudu wao wanapatikana katika jimbo la magharibi mwa Tanzania. Na sasa nikukaribishe katika kipindi hiki cha siku ya leo ambapo mimi nitaweza kuteta mawili machache mengi kutoka kwa kwaya hii ya Unabii, kwaya ikitokea pale Bukoba mjini. Na sasa tutarejea breki na kisha tutarejea tena mara baada ya breki hiyo tutapata kusikia wimbo mmoja unasema tunataka nyama. Hapa utasikiliza beti moja na chorus. Langu jina mimi ni Stella William.
Safari ya wana wa Israeli wakitoka Misri wakienda Kanaani, walikutana na vikwazo walipofika jangwani.
Wakamwambia Musa, mbona umetuleta hapa tena?
Tuna njaa, tuna kiu, wataka tufe jangwani. Ewe Musa, tunataka nyama, wale samaki, matikiti maji.
Tunataka nyama wale samaki, yale matango tulokuwa tukila kule.
Ewe Musa, turudishe Misri. Ewe Musa, tunataka nyama, wale samaki, matikiti maji.
Wale samaki na matango tulokuwa tukila kule.
Ewe Musa, turudishe Misri.
Wingu lilipoinuka,
Wana wa Israeli walitembea, walitembea kufuata wingu. Wana wa Israeli walitembea.
wingu liliposimama,
Wana wa Israeli walisimama wakisubiri wingu liinuke, waanze safari ya kwenda Kanaani.
wingu lilipoinuka,
Wana wa Israeli walitembea, walitembea kufuata wingu. Wana wa Israeli walitembea.
wingu liliposimama,
Wana wa Israeli walisimama wakisubiri wingu liinuke, waanze safari ya kwenda Kanaani.
Nimebarikiwa sana na uimbaji wa marafiki zangu hawa kwaya ya Unabii tokea hapa Bukoba. Ambarikiwe sana. Mambo vipi marafiki zangu, habarini za leo?
Nzuri.
Mko poa?
Tuko sawa.
Tuko poa,
Mnajisikiaje kuwepo hapa?
tunajisikia vizuri.
Vizuri sana.
Binafsi nimefurahi sana kukutana na ninyi, kwani nimekuwa nikiwaangalia mtandaoni, lakini leo nimewaona mubashara. Mbarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Kabla hatujaendelea, natamani uanze kwa ombi na kisha tuendelee.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa nafasi hii njema Bwana uliotupatia. Tunapokuwepo mahali hapa, uwepo wako ukaonekane kati yetu. Ndivyo tuombavyo na kuamini ni katika jina lako Yesu. Amina.
Amina. Nimefurahi sana binafsi wimbo huu wa kwanza tunataka nyama umenibariki. Lakini kitu cha pekee nimesikia kuna mtu alikuwa akisolo. Nataka niongee nizungumze na huyu sololisti. Sololisti, kamata maiki kidogo. Habari ya saizi?
Nzuri, kwema.
Kwema. Unaitwa nani? Jamani, tunampatia mic ili tuweze kuzungumza naye kwa uzuri kabisa. Habari za leo?
Nzuri, za kwako?
Njema. Unaitwa nani?
Naitwa Neema Renatus Nuhu.
Barikiwe sana Rehema Renatus.
Nimefurahia sana, nimefurahishwa na jinsi ulivyokuwa na solo, na hivyo natamani kuulize maswali. Kuna waimbaji wengine wamekuwa wakipatiwa hii fursa ya kusolo, wanafurahi sana, na hivyo nyimbo zingine ambazo mwalimu akifundisha anza kusolo anatamani asolo. Swali langu la kwanza, nyimbo zote huwa una solo wewe?
Hapana, wapo wengine.
Sawa. Sasa ikatokea hiyo siku wewe umeenda zoezi, mwalimu kafundisha wimbo mpya, halafu ni wa kusolo na wewe hajakupatia nafasi ya kusolo, huwa unajisikiaje?
Najisikia tu kawaida tena vizuri sana kwa sababu wapo wengine wanaoweza kufanya hiyo kitu.
Ndio.
Yeah.
Ubarikiwe sana. Kuna waimbaji wengine wamekuwa akipatiwa hii nafasi, akipatiwa mtu mwingine yeye ananuna na kasirika, mwingine anasema nawachia na likwaya lenu. Wewe hujawahi kufanya hicho kitu?
Hapana, na sidhani kama nitaweza kufanya hiyo kitu.
Habari yako mwalimu?
Habari yangu ni nzuri.
Ulipo mwalimu uko wapi?
Niko hapa.
Nakutembelea sasa kwa sababu natamani nizungumze na wewe, umekaa mbali sana.
Karibu sana.
Habari ya saizi mwalimu?
Ni njema.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Gordon Zedekia Bwire.
Nimefurahi sana, huu wimbo umenivutia.
Asante.
Mnatumia melodi gani kuimba?
Melody.
Ndio.
Melody kuimba
Ndio.
kuna aina nyingi,
Ndio.
lakini melody yetu tuliyozoea kuimba ya Kiafrika, ya Kitanzania ambayo inakubalika katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Ndio. Amina, mbarikiwe. Naona hii melodi imenibariki sana.
Amina sana. Amina.
Kuna melodi aina tofauti tofauti. Ilikuwa ikitumia melodi hii hii.
Inategemea na mwalimu ambaye anakuwa katika kwaya anapenda melodi gani, lakini wakati wote sisi huwa tunapenda kumaintain melodi yetu, tunakuwa katika melodi ile ile ili kwamba tusipoteze
Ndio. Ndio.
ubora wa kwaya yetu, ili kwamba mtu akisikia tu anajua kwamba hii ni kwaya fulani ambayo nimewahi kuisikia. Naam.
Na ubarikiwe sana. Unaweza ukaketi mwalimu, asante sana.
Asante sana pia, ubarikiwe.
Hongera sana.
Amina.
Amina. Baada ya kuzungumza na mwalimu, sasa natamani nizungumze na binti mdogo ama kijana mdogo mwenye umri katika kwaya hii. Yuko wapi? Nataka nizungumze naye. Zungumza popote pale ulipo.
Kwa majina naitwa Penina Boniface Mashauri, ni mwimbaji wa kwaya ya Unabii kanisa la Sabato la Bukoba mjini. Naimba sauti ya kwanza.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Nimekupenda sana. Yaani nasema tu zungumze, lakini umeshajitambulisha. Unasoma?
Nasoma kidato cha 4.
Kidato cha ngapi? Hiyo shule inaonekana iko vizuri sana. Ukiuliza tu unazungumza, unajitambulisha. Ubarikiwe sana sana sana. Katika kumtumikia Mwenyezi Mungu kuna muda ambao huwa unapangwa ni wazoezi katikati ya wiki na wewe upo shuleni. Hii changamoto wewe huwa unaichukuliaje ama huwa unaitatua vipi?
Kwa upande wangu sioni kama kuna changamoto kwa sababu ninapotoka shuleni saa 9 ninaenda nyumbani ninakula chakula, alafu then ninaenda kanisani muda wa mazoezi.
Ndio. Ndio. Sasa imetokea umefika pale nyumbani, mama amekupikia chakula, tena amekutunzia kwenye utipoti, wewe unachukua chakula, unakula, alafu ukimaliza tu anakupatia kazi.
Kwa upande wa hilo swali, mama mwenyewe anajua kwamba siku za mazoezi ni Jumatano na Ijumaa.
Ndio.
Kwa hiyo siku hizo nafanya kazi zangu jioni baada ya kutoka kwenye mazoezi.
Barikiwe.
Amina.
Nikiwatazama mmependeza sana. Kina baba wakiwa wamevalia suti ya dark blue, lakini pia akina mama ama akina dada wamevalia gauni fulani hivi za rangi ya maruni, ama kwa hakika wanapendeza na zinaonekana ni za gharama za kiwango cha juu. Mbarikiwe sana wana Bukoba. Sasa rafiki yangu, hii sare uliyovaa ni ya gharama sana, na wewe ni mwanafunzi. Unapata wapi pesa ya kununua hii nguo?
Kwa upande wa mavazi au uniform za kwenye kwaya, wazazi wangu wananigharamikia.
Ni lini ulitambua kwamba una kipaji cha kuimba?
Mimi tangia nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda kuimba. Kwa hiyo babangu alikuwa ananipeleka kanisani, nafanya mazoezi na waimbaji, naimba nao kwaya.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Na unaimba sauti ya kwanza. Kwako ubarikiwe sana. Kwaya kama hii ina binti mdogo, lakini pia nikitazama kuna wababa, watu wazima na wamama. Ambarikiwe sana.
Amen.
Natamani nizungumze kidogo na rafiki yangu mzuri, bibi babu. Nitatamani nipate rafiki kati ya hao mmojawapo, mkongwe wa kwaya, popote pale ulipozungumza.
Mimi ni mkongwe katika kwaya hii ya Unabii.
Kwanza shikamoo.
Marhaba.
Habari yako?
Nzuri kabisa. Hujambo?
Si jambo.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Furaha Zedekia Bwire.
Ndio.
Naam.
Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya 4.
Kipindi unaanza kuimba kwaya, kwaya hii ulikuta ikiwa inaimba kwaya hii kwa sasa imefikia kwenye kiwango kikubwa na mwalimu amesema mnaimba melody nzuri ya Kiafrika.
Naam.
Kipindi wewe unajiunga na hii kwaya, mlikuwa mkiimba melody gani?
Melody tuliokuwa tukiimba katika kwaya hii ni melody ile ile, kwa hiyo ni mwendelezo ule ule kwa tangu tuanzishe kwaya hii mpaka sasa.
Ndio. Amina, ubarikiwe.
Amina.
Sasa baada ya wewe kuanza kuimba ukiwa na umri ule, sasa wamekuja vijana wadogo, unajumuika nao kuimba. Kwa nini usiwaondoe mkabaki wakongwe wa kwaya na wale vijana mkawaondoa?
Hatuwezi kuwaondoa vijana kwa sababu kama ujuavyo msitu bila miti michanga ina maana siku moja huo msitu utafilisika na utakuwa jangwa.
Ndio. Kweli.
Naam.
Barikiwe sana. Jamani waimbaji, amina.
Amen.
Punga mkono wale vijana, wale waimbaji wa sasa. Wale waimbaji, mbarikiwe, kumbe ni wengi wengi sana. Sasa mtazamaji, mimi nazidi kuzungumza na marafiki zangu hawa toka Bukoba, na sasa napenda ni wapate kutubariki tena kwa wimbo moja na korasi. Sasa tunaingia breki na kisha tutarejea tena mara baada ya wimbo huo, tutaendelea kuzungumza. Wewe unahitaji kwaya Bukoba ama hujui mahali ilipo, keti kando na runinga yako ili tupate kuzungumza mengi toka kwa kwaya hii ya Bukoba, na Mungu atatubariki sana.
Tenga na upendo wa Yesu Mwokozi wangu.
Je, ni dhiki shida za dunia hii, hakika havitaweza kunitenga.
Je, ni njaa, magonjwa, ni misiba au ni adha za dunia hii?
Sina shaka nikiwa naye Yesu, hata sasa ananipigania.
Ni kitu gani mimi chaweza nitenga na upendo wa Yesu Mwokozi wangu?
Je, ni dhiki shida za dunia hii, hakika havitaweza kunitenga.
Je, ni njaa, magonjwa, ni misiba au ni adha za dunia hii?
Sina shaka nikiwa naye Yesu, hata sasa ananipigania. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, namuomba anisaidie, nikae kwake siku zote, nifurahie uzuri wake. Yeye ndiye rafiki mwema kwangu, kutengwa naye mimi sitaki. Furaha yangu, imani yangu, Yesu azidi kuimarisha. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, namuomba anisaidie, ndiye rafiki mwema kwangu, kutengwa naye mimi sitaki. Furaha yangu, imani yangu, Yesu azidi kuimarisha.
Nikitoka.
Gani? Huu ndio ni wimbo wa kwaya Bukoba. Hawa ni marafiki zangu. Leo nina furaha sana sana kwani nimepata nafasi ya kuwaona live. Najisikiaje mimi kuwaona live mubashara?
Inapendeza. Inapendeza sana.
Barikiwe sana. Nilikuwa nikiwaona najiuliza hawa watu ni wa namna gani, wako vipi, lakini leo nimetumia muda wangu, nimevuka milima na mabonde, nimewafikia ninyi marafiki zangu.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Amina nawe pia.
Kwaya hii nimekuwa nikiona na kuisikia, lakini sijapata kufahamu vizuri historia ya kwaya hii, na sasa nilikuwa naomba ambaye anajua historia ya kwaya vizuri kwa uzuri kabisa aweze kunisaidia na mimi nifahamu, kwa sababu lengo na madhumuni ya kufika hapa ni kuifahamu kwaya ya Unabii. Habari yako?
Ni njema.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Isaya Mafuru,
Cheo chako katika kwaya hii?
ni makamu mwenyekiti wa kwaya.
Makamu mwenyekiti wa kwaya. Neno zito hili, wengi wamekuwa wakisema katibu msaidizi, lakini leo nimepata makamu. Ubarikiwe sana.
Amina.
Nilizoea lugha hii ya makamu wanaitumia serikalini, kumbe hata kanisani. Ubarikiwe sana.
Amina.
Makamu mwenyekiti wa kwaya. Kwaya hii ilianza mwaka gani?
Kwaya hii ilianzishwa mwaka 1982.
Ilikuwa jumla ya waimbaji wangapi?
Kwa wakati huo kwaya ilikuwa na takribani waimbaji 30.
Ilivyoanza huo mwaka 1982, ilikuwa ni kwaya ya kundi au ilikuwa ni kwaya ya kanisa?
Naam. Ilikuwa ni kwaya ya kanisa, maana kanisa la Bukoba limeanzishwa mwaka 1972.
Ndiyo.
Naam.
Kwa muda wote ule hayakukuwa na kwaya yoyote.
Ya, kwa kipindi hicho hakukuwa na kwaya yote, lakini kwaya ilianzishwa rasmi kwa mwaka huo. Hapana, mimi imepita miaka mingi, kwa hiyo wapo viongozi wengi waliopita nyuma yangu. Mimi nimekuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kwaya hii kwa mwaka 2023.
Amina. Aliyekukabidhi kijiti hiki cha makamu mwenyekiti ni nani?
Naam. Ni mwimbaji ambaye pia bado tunaye, alikuwa anaitwa Tatu Sara Michael.
Tatu Sala Michael.
Naam.
Punga mkono. Mbarikiwe sana. Nimegundua kitu cha kipekee sana. Mnapenda kuongozwa na watu wa jinsia tofauti tofauti, hivyo mbarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Kwaya nyingi wamekuwa hawaamini uongozi wa wanawake ama makatibu kumweka awe mwanamke, hiyo kitu haiwezekani. Lakini kitu cha pekee nilichojifunza kwenu ni kwamba wote ni viongozi ndani ya kanisa.
Naam.
Na ubarikiwe.
Amina.
Wakati huo anakukabidhi kijiti ili uwe katibu, alikuachia mipango ama malengo mangapi ambayo alikuwa amepanga 2023, na ni mangapi ambayo umekwisha kutekeleza?
Kristi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla tulikabidhiwa kijiti hiki tukipokea, tukiamini ya kwamba katika kutekeleza uinjilisti lazima tuwe tayari kwa ajili ya kukamilisha kile ambacho kinaweza kikawavuta watu kuja ndani ya kanisa au kumfahamu Yesu.
Ndio.
Naam.
Kila mtu anayekabidhiwa huwa anaachiwa kitu fulani, lazima ukiendeleze hiki. Sasa nataka kile ambacho alikiacha akakwambia hiki kiendeleze.
Ya mojawapo ilikuwa ni kukamilisha ndoto ya kuendelea kurekodi santuri mwonekano, ambapo wakati tunakabidhiwa kijiti hiki tayari kwaya ilikuwa na santuri mwonekano 4, na baada ya kupokea kijiti hiki tumejitahidi kukamilisha lengo hilo kwa kurekodi santuri mwonekano nyingine ambayo inatufanya sasa kuwa na jumla ya santuri mwonekano 5.
Ndio. Ndio. Amina, mbarikiwe.
Amina.
Amen.
Na santuri hii ambayo umeitoa kwa mwaka huu inaitwa, imebeba jina gani?
Ya, jina la albamu tulioitoa kwa mwaka huu inaitwa Tunataka Nyama.
Tunataka Nyama.
Naam.
Ndio ule wimbo wa kwanza niliousikia mkiimba.
Naam.
Wimbo mwingine ambao wewe kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti, ukisikia unaimbwa kidogo unafurahi sana na unatamani kuimba.
Ya, nyimbo zote tulizoimba ni nzuri.
Ule mzuri zaidi tofauti na ule Tunataka Nyama.
Ya, kuna wimbo unaitwa Mlango wa Rehema.
Mlango wa Rehema.
Naam.
Natamani niusikie sasa.
Asante.
Amina, tubarikiwe sana mtazamaji, tupate kusikiliza wimbo huu unaosema Mlango wa Rehema na kisha tutaendelea tena. Hii ni moja ya mafanikio ambayo katibu ameweza kuyapata baada ya kukabidhiwa kijiti na mwanamama kwa mwaka 2022, lakini kwa mwaka huu ameweza kutimiza njozi ama lengo la katibu huyo ambaye amepita nyuma yake.
Mlango wa rehema karibu utafungwa, na kila kesi ya kila mmoja itakuwa imekatwa. Kama wakati wa Nuhu, watu walikula na kunywa, walijenga na kuoa na kuolewa, na walifanya biashara. Gharika ikawagharikisha, wakapona watu wanane. Gharika ikawagharikisha, wakapona watu wanane.
Yesu
Yesu amenyosha mikono yake tayari kukupokea, anasihi, mwanangu njoo, muda ndio huu, usingoje kesho, mlango uwazi, rehema karibu itafungwa.
wala usingoje kesho.
Neno la hubiriwa, wengi wanapuuzana, wakimbizana na maisha, dhambi inashangiliwa. Rehema itafungwa, hautakuwa na udhuru. Nuru iwazi inaangaza kwako, wala ndugu wewe hujali. Muda ndio huu, mtafute Yesu, maadamu anapatikana. Muda ndio huu, mtafute Yesu, maadamu anapatikana.
Yesu
Yesu amenyosha mikono yake tayari kukupokea, anasihi, mwanangu njoo, muda ndio huu, usingoje kesho, mlango uwazi, rehema karibu itafungwa.
anasihi, wala usingoje kesho. Yesu
Yesu amenyosha mikono yake tayari kukupokea, anasihi, mwanangu njoo, muda ndio huu, usingoje kesho, mlango uwazi, rehema karibu itafungwa.
tayari naye anasihi, wala usingoje kesho.
Barikiwe sana marafiki zangu.
Amen.
Mnazidi kunifurahisha na natamani nisitoke kwenu.
Asante sana.
Barikiwe sana, mnapendeza.
Amina, amina sana.
Katibu barikiwe, makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti, barikiwe sana.
Naam. Amina.
Mafanikio yako nimeyapenda.
Amina.
Kuna viongozi wengine wamekuwa wakiachiwa mipango wanaivunja, wanaanzisha ya kwao.
Lakini wewe kwa uaminifu ukaendeleza mpango ambao alikukabidhi mwingine.
Naam.
Na hivyo barikiwe sana.
Amina.
Sasa napenda nizungumze na katibu. Katibu,
Naam.
habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Andrea Mlokozi Peter.
Andrea Mlokozi Peter.
Ndio.
Barikiwe sana. Kwaya hii ni kwaya ya watu tofauti, wenye kiwango cha pesa tofauti na wasomi tofauti. Kuna wa kiwango cha juu na cha chini.
Kwa hiyo kuna wafanyakazi wakati mwingine tukisafiri kama hivi wanakosa nafasi ya kusafiri na kwaya.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine tunawakosa. Kwa hiyo na hiyo tunaichukulia kama changamoto.
Amina. Mwenyekiti amesema kwamba aliachiwa kijiti cha kuendeleza kwaya iwe na santuli mwonekano DVD namba 5 na akafanikisha.
Ndio.
Na kwaya umesema ina changamoto, wanatoa fedha lakini si wote wanaotoa. Hii changamoto uliweza kuitatua vipi mpaka mkafanikisha kutoa santuli mwonekano DVD namba 5?
Asante ya kwamba tunafanikiwa kwa sababu pale tunapogusa kama waimbaji na tutambue kwaya hii ni ya kanisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na kanisa lipo nyuma yetu katika kufanikisha malengo ya kwaya
Ndio. Kwa maombi.
na michango mbalimbali ambayo inaweza kutusaidia kuvuka lengo lile ambalo tunakuwa tumeliweka.
Ndio. Mbarikiwe sana.
Amina.
Sasa natamani nizungumze na matroni wa kwaya hii kwa sababu nikitazama wamependeza sana sana, na mimi natamani nipate nguo kama hii. Mnapendeza sana jamani, mnapendeza sana.
Amina.
Mpatie matroni hata kabla sijamfahamu. Mpatie amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Barikiwe sana matroni popote pale ulipo zungumza tafadhali. Habari yako matroni?
Habari yangu nzuri.
Ubarikiwe sana matroni. Unaitwa nani?
Naitwa Devota Baraka.
Tabasamu tu yani linanishawishi nizungumze na wewe.
Karibu zungumza.
Ubarikiwe. Na imani hilo tabasamu huwa na washawishi waimbaji kushona sare.
Ndio.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Katika kwaya huwa kuna changamoto pale matroni unachagua rangi ya kitambaa kama hivi ulivyochagua, lakini kuna wengine wanakataa kabisa, wanaipinga. Wewe huwa unatumia mbinu ipi kuwashawishi wote ili wakubaliane na wazo ambalo umelitoa wewe kama matroni?
Kwa bahati nzuri kwa yetu tunapendana na tunaelewana sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikileta kama wasipokipenda tunatafuta kingine.
Ndio.
Na kwa bahati nzuri njema zaidi tunaishi mpakani. Sisi tunavaa nguo za nje za nchi.
Nje ya nchi.
Nje nje.
Mnaimba Kiafrika, mnavaa nguo za nje ya nchi.
Hatuvai za Tanzania sana.
Amen.
Mbarikiwe sana, mnaupiga mwingi. Mimi navaa za ndani ya nchi.
Sisi tunavaa za nje.
Natamani na mimi nivae za nje ya nchi.
Karibu.
Ubarikiwe sana. Umesema kwamba huwa unaleta, unaonyesha kama hawakubaliani nayo, unaleta nyingine. Ile ulioileta ile, hiyo hasara inakubaki kwa nani?
Hamna hasara kwa sababu naita sample kitambaa kama kitambaa.
Oh, unaenda kukata cha kwako. Kwa hiyo pale wakikataa wanakuongezea faida ya nguo toka nje ya nchi.
Tuna
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana matroni. Wakati mwingine sare mnazo nyingi na naamini nyie ni wa viwango vya juu kwa sababu hata nguo zenu ni za nje ya nchi. Pale ambapo unachagua sare halafu waimbaji wengine wanasema leo hatuvai maruni, tunataka tuvae nyeusi. Unatumia mbinu gani?
Hapana, haijawahi tokea kwa sababu waga tunaelewana sana.
Amina, mbarikiwe jamani waimbaji.
Amina.
Mna ushirikiano mpaka nimewapenda.
Amen.
Mbarikiwe sana. Kwa namna moja ama nyingine kuna mtazamaji ameweza kushiriki na sisi katika kipindi hiki na ameona akawapenda sana katika uimbaji wenu, na msimu huu na kwa msimu huu wa sikukuu ya makambi alikuwa anatamani kutafuta kwaya rasmi katika kambi lake, lakini amekoswa namna, na leo ameona kwaya ya Unabii inaimba kwa viwango vya juu, tena wanavaa nguo za nje ya nchi, ni za kiwango cha juu, na hivi sasa anatamani kuialika ili ifike mtaani kwake na anatamani awapate. Mnapatikana kwa njia ipi? Hapa sasa mkuu wa mawasiliano wa kwaya. Mkuu wa mawasiliano,
Niko hapa.
karibu sana.
Asante sana.
Kuna mtazamaji mmoja ameweza kubarikiwa na uimbaji wenu wa kwaya ya Unabii Na sasa anatamani kuialika katika msimu wa makambi kama kwaya rasmi. Sasa unaweza ukampatia mawasiliano.
Kwa mawasiliano napatikana kwa 075 878 6992 au kwa mawasiliano mengine ni 0620 64 68 42. Pia kama sipopata namba zangu basi tamuunganisha moja kwa moja kwa katibu wa kwaya. Endapo atahitaji kuhusiana na kwaya, nitawasiliana na katibu wa kwaya.
Tunarudia tena namba za simu na kisha utataja email, kwa sababu hii kwaya mimi imekuwa nikiona kwa YouTube. Utasema pia mnapatikana kwa YouTube channel ya jina gani? Rudia namba.
Namba ni 075 878 6992.
Amina. Na kwa YouTube mnapatikana kwa jina gani?
Kwa YouTube tunapatikana kwa Unabii Kwaya Bukoba 2023.
Amina, mbarikiwe.
Amina sana.
Amina, mbarikiwe sana.
Amen.
Mtazamaji, kwaya hii inapatikana kwa urahisi zaidi. Sasa napenda nizungumze kidogo na makamu mwenyekiti wa kwaya hii. Makamu, habari yako?
Naam. Ni nzuri.
Kwaya hii mkuu wa mawasiliano ametoa mawasiliano, lakini sijapata kujua hii kwaya ikialikwa katika mikutano vijijini, mjini, nyie mnachagua au mnaenda kokote?
Naam. Hatuchagui, kazi yetu ni kupeleka utume mahali popote pale, iwe kijijini, iwe mjini, tuko tayari kwenda.
Ndio. Ndio. Mahali popote mnafika.
Naam.
Mnafika kule kijijini ndani ndani.
Tunafika. Tunafika.
Sasa mimi napatikana Sangamwalugesha, mtakuja?
Ni karibu sana hapo tunafika. Wewe tuite tutafika.
Karibu sana. Amina, mbarikiwe.
Amina.
Mtazamaji, watu hawa wapo tayari kutumika, wapo tayari, na siku ya leo nafasi nzuri ya kuzungumza nao na nimewafahamu ni kwaya yenye uhakika, si ya kubahatisha, na hivyo unaweza ukaipata kwa muda wowote ambao ni sahihi. Wao wapo tayari kufanya kazi ya Mungu. Na hivi leo mimi nimefikia tamati kuzungumza na marafiki zangu, lakini nitakuacha na wimbo wao mmoja, wimbo mzuri sana ambao umebeba album namba 5, unasema tunataka nyama. Mara baada ya wimbo huu sisi ndipo tutakuwa tumefikia tamati, na kipindi hewani kitakachokujia ni kipindi cha muziki mchanganyiko. Sasa tuende break kidogo na kisha tutakuaga kwa wimbo huo mzuri tunataka nyama.
Safari ya wana wa Israeli wakitoka Misri wakienda Kanaani, walikutana na vikwazo walipofika jangwani.
Wakamwambia Musa, mbona umetuleta hapa tena?
Tuna njaa, tuna kiu, wataka tufe jangwani. Ewe Musa, tunataka nyama, wale samaki, matikiti maji.
Tunataka nyama wale samaki, yale matango tulokuwa tukila kule.
Ewe Musa, turudishe Misri. Ewe Musa, tunataka nyama, wale samaki, matikiti maji.
Tutaka nyama wale samaki na matango tulokuwa tukila kule.
Ewe Musa, turudishe Misri.
Wingu lilipoinuka,
Wana wa Israeli walitembea, walitembea kufuata wingu. Wana wa Israeli walitembea.
wingu liliposimama,
Wana wa Israeli walisimama wakisubiri wingu liinuke, waanze safari ya kwenda Kanaani.
wingu lilipoinuka,
Wana wa Israeli walitembea, walitembea kufuata wingu.
Wana wa Israeli walitembea,
Wingu liliposimama,
wana wa Israeli walisimama wakisubiri wingu liinuke, waanze safari ya kwenda Kanaani. Katika safari yako ya imani ya kwenda Kanaani, Kanaani ya mbinguni, utakutana na vikwazo, utazame msalaba.
mambo ya dunia yanapokuandama sana,
Usiogope, usichoke, utazame msalaba.
wala
Ewe ndugu, siku inakuja, watakatifu watashangilia.
Inakuja watakatifu watasahau shida zote za dunia hii.
Usirudi nyuma, ewe ndugu, siku inakuja, watakatifu watashangilia.
Inakuja watakatifu watasahau shida zote za dunia hii.
Usirudi nyuma. Walifuata maelekezo yake Mungu walipokuwa kule jangwani.
Oho, tukifuata maelekezo ya Bwana
Tukifuata maelekezo tutafika salama. Makao mazuri yatungoja pale, yanatungoja, hatulegei, twakaza mwendo, tutafika salama.
yanatungoja, atulegei.
Walifuata maelekezo yake Mungu walipokuwa kule jangwani, tukifuata.
Maelekezo yake Mungu tukifuata.